Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 5, siku ya Alhamis. Mada ya leo inasema kuja kwa mwana wa Adamu. Soma Marko 13 aya 24 hadi 32. Tukio gani kubwa linaelezewa hapa? Si tukio lingine bali kurudi kwa Yesu Kristo katika utukufu, likitanguliwa na ishara katika jua, mwezi na nyota. Agano Jipya limejaa unabii unaoelekeza katika tukio hili la ajabu. Mtume Paulo analielezea kwa kina katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ya 13 hadi 18, anapowazungumzia wale waliolala katika Kristo kufufuliwa na kunyakuliwa pamoja na watakatifu walio hai ili kumlaki Kristo hewani. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Mtume anazungumza kwa undani juu ya ukweli wa ufufuo wa wafu utaotokea wakati wa kurudi kwa Kristo. Petro anaielezea siku hiyo kuu pia katika Petro wa pili sura ya 3 aya 3 hadi 13, akieleza kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi yake bali anataka watu wote waifikirie toba. Na Ufunuo una maelezo ya wazi juu ya kurudi kwa Kristo. Tazama Ufunuo sura ya kwanza ya 7, sura ya 6 ya 12 hadi ya 17, sura ya 14 aya 14 hadi ya 20 na sura ya 19 ya 11 hadi 21. Mafundisho thabiti ya Agano Jipya ni kwamba kurudi kwa Kristo litakuwa tukio binafsi halisi la kuonekana na kusikika. Kila mtu atamwona atakapokuja. Hata hivyo, Yesu anamaanisha nini anaposema kizazi hiki na siku ile au saa ile? Maneno haya yamesumbua watu wengi kwa sababu ni wazi kizazi ambacho Yesu alizungumza nacho kimekufa muda mrefu. Majibu kadhaa ya aya hii yamependekezwa. Wengine wanatoa hoja kwamba neno kizazi linaweza kurejelea jamii ya watu katika kisa hiki cha Wayahudi. Hiyo ni kusema kwamba jamii ya Wayahudi isingeangamia kabla Kristo hajarudi. Jibu lingine ni kuzungumzia kizazi cha watu wanaoona ishara zote zikitimizwa kama wale ambao hawatapita kabla ya kurudi kwa Kristo. Lakini jibu rahisi zaidi ni kutambua kwamba katika Marko 13 aya 30 Yesu anatumia neno hiki kama katika kizazi hiki, na katika Marko 13 aya 32 neno ile kama katika siku ile na saa ile. Katika Marko 13 neno hiki houtos, haute, touto linatokea zaidi katika aya ya kwanza hadi ya 13 kabla ya uharibifu wa Yerusalemu, neno linalomaanisha sehemu ya mwisho ya sura. Hivyo inaelekea kwamba kizazi hiki kinarejelea kizazi cha karne ya kwanza kilichoona kuharibiwa kwa Yerusalemu kama Marko 13:30 inavyoeleza. Hata hivyo, Marko 13:32 inarejelea kuja kwa Kristo mara ya pili, tukio ambalo bado ni la wakati ujao na lilikuwa mbali zaidi na karne ya kwanza. Kwa hiyo, Marko 13:32 inatumia neno ile kuzungumzia matukio yaliyo mbali zaidi na karne ya kwanza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.